Salimia rafiki yako ama jirani yako, umwambie hii ni Jumamosi ya wanaume na Bwana, au Jumapili ya wanaume, pole, na Bwana ako na neno kukuhusu wewe. Alafu uweze kuketi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru mama yetu sababu ya kutupatia nafasi kama wanaume ili tuweze kuongoza ibada na kuweza kushiriki neno. Mama, nakushukuru sana kwanza kwa kutupatia nafasi hiyo, pili pia kwa kutuamini. Bwana asifiwe sana. Sababu huwezi kupatia mtu madhabahu kama haumuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Situmpigie mama yetu makofi. Kitu ya pili, ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru wachungaji wote pamoja na familia zenyu ambao wako hapa katika nyumba hii. Bwana wabariki sana kwa kutuongoza vizuri. Ya tatu, ningependa kuwashukuru uongozi wa wanaume ukiongozwa na chairman wetu James Muhati pamoja na vice chairman Paul Masaku. Bwana asifiwe sana. Hao wazee wawili ni wazee ambao hawana maneno mengi, na mimi katika maisha yangu wamenipatia ushauri na wamenisaidia sana katika kazi ya Bwana na kukua. Hawana maneno mengi, lakini akizungumza neno unasikia linakujenga. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuwapigie uongozi wa wanaume makofi. Jambo lingine, ningependa kumshukuru mke wangu, pia yuko hapa pamoja na sisi. Asanti sana kwa kunitia nguvu, na wakati mwingine challenge ikija unaniambia usirudi nyuma, songa mbele. Bwana akubariki sana, pamoja na vijana wetu. Sijui kama wote wako hapa, lakini nawashukuru sana pia sababu ya vile wameweza kunishikilia na kunitia nguvu. Ya mwisho, kila mtu ambaye uko katika ibada hii, wewe ni mtu spesheli na Bwana ako na mpango mzuri maalum kukuhusu. Bwana asifiwe sana. Na kuja hapa mimi nakuhakikishia kwamba Bwana hata kuacha utoke hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tuingie katika neno, na ndugu yetu Masha ndio atanisaidia katika kusoma maandiko. Sijui kama yuko karibu. Yuko? Basi nimemuona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka mfungue katika Biblia katika kitabu cha Joshua. Joshua mlango ni wa 9, alafu ndugu Masha utusomee kuanzia mstari wa 3 mpaka nitakapokuambia usimamie hapo.
Yoshua mlango wa 9 mstari wa 3. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua alikuwa amewatendea watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe. Wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyorarukararuka na kutiwa viraka. Mstari wa 5, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao, na mavao makuu makuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata Maragoni huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Mstari wa 7, basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi ni watumishi wako, twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako. Kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, Na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani, maana huyo Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtarothi. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mikononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuwaambia, sisi tu watumishi wenu, basi fanyeni agano nasi.
Ingia mstari wa 14 na 15.
Mstari wa 14, basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Mstari wa 15, naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na akafanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa makutano wakawaapia.
Asante sana ndugu Masha, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wangu leo ni faida za maombi ya kuuliza. Bwana asifiwe sana. Ama benefits of the prayer of inquiry. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maombi ya kuuliza. Bwana asifiwe. Katika maombi kuna maombi ukisoma na Waefeso nafikiri 6:18 inasema kwamba muombe kwa maombi ya aina yote. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko kuna maombi ya aina mingi. Kuna maombi ambayo unaomba ukitumia maandiko, unaomba ukitangaza maandiko. Kuna maombi ya kumshukuru Mungu. Hayo yote ni aina ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi ya kurudishia tu shukurani, na kuna maombi ambayo ukiwa unaomba unatumia maandiko, unatangaza maandiko vile imesema. Hayo ni aina ya maombi. Lakini mchana wa leo ningependa tujifundishe kuhusu maombi ya kuuliza. Bwana asifiwe sana. Na hii maombi ya kuuliza ni nini? Kuuliza katika lugha rahisi ni wakati unapouliza ukitarajia kupewa jibu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano kama sasa nikiambia mchungaji Gideon anisaidie na hii simu yake hapa, nitatarajia aseme ndio ama aseme hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maombi haya tunapojifundisha ni vizuri kuelewa kwamba ni maombi pia ambayo ni hatari sana. Bwana asifiwe sana. Sababu unaweza kuyauliza na upate jibu ambayo utapewa ni hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya kumwambia Mungu mimi nataka kufanya jambo hili, nataka unisaidie. Na kuna tofauti ya kuenda mbele ya Mungu na kumuuliza nataka kujua mapenzi yako katika jambo hili. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi tumekuwa tumekwama sababu ya kufanya vitu ambavyo pengine vimeongozwa na akili ama vimeongozwa na hisia. Bwana asifiwe sana. Na ile neno mchungaji amelisoma hapa ni la maana sana katika Zaburi 3. Ndio inasema kwamba, okay, na kizungu inasema trust in the Lord, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee nini. Basi hiyo ni kumaanisha kama mwanadamu kuna nafasi ya kufikiria kutegemea akili, lakini nakwambia ni hatari sana kama kiongozi ama kama mzazi ama kama mwanaume katika nyumba yako kuwa familia yako utaiongoza kwa akili peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana anasema usitegemee, na inasema commit your ways, Mpatie njia zako, mapito yako yote na atainyoosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwamba wakati unapotegemea Bwana na umeweka tumaini lako ndani yake, anakuongoza kulingana na mapenzi yake. Na nimesema wakati unapoenda kumuomba katika hayo maombi, anaweza kukubali vile unavyotaka na anaweza kukataa. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna faida kubwa sana wakati unapoenda kwa Mungu kutafuta uongozi. Methali 14:12 inasema ziko njia ama iko njia ambayo inaonekana machoni pa mtu, ikiwa inaonekana ni sawa, lakini neno inamalizia kwa kusema mwishowe ni njia za nini? Za mauti. Sasa hiyo ndiyo kitu inaofanya kwamba maombi ya kutafuta mwelekeo ama kuonyeshwa na Bwana akuongoze, hiyo ndiyo jambo ambalo linalifanya ni kwamba ni maombi ambayo ni ya maana sana. Na kama vile tutakavyoendelea kusoma utapata kwamba mtu anaitwa Daudi katika First Samuel na Second alikuwa ni mtu wa kuuliza ushauri wa Bwana. Alikuwa ni mtu anauliza Bwana, uniende hivi ama nisifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa nikisoma maandiko hata nilishangaa ukisoma Samueli wa kwanza 30, wakati Daudi walikuja wakakuta mji wa Ziklag umechomwa na wake zao pamoja na binti zao na wana wao wote wamechukuliwa mateka. Neno linasema kwamba watu walikasirika sana, wakalia na wakauliza, wakataka hata kumpiga Daudi. Lakini Biblia inasema kwamba aliuliza Mungu akamwambia, nifuate watu hawa utawanipatia ama itakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe imagine ama ufikirie katika maisha yako, umeingia kwa boma, umekuta watu wote wametekwa nyara. Kitu ya kwanza utakuwa ukiuliza nifuate ama utakuwa ukitafuta silaha ufuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maisha ya Daudi ni mtu ambaye alitegemea Mungu kila kitu yake. Alipokuwa hata akipigana vita, maana alipigana na Wafilisti mara mingi sana, alitegemea maombi ya kumuuliza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maombi ya kuuliza Bwana, unamuuliza na unagojea akupatie majibu. Sio kuuliza na kusonga, unagojea ili Bwana aweze kukupatia uhakikisho. Tukiwa hapo, kama mkiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16, maandiko yanasema kwamba Mungu alimwambia Samueli, nataka uende katika nyumba ya Jese, nataka unipatie huko, umtie mafuta mmoja wa wanawe ambaye atakuwa mfalme. Na maandiko inasema kwamba wakati Daudi alienda huko, ukisoma maandiko vizuri hiyo chapter utasoma ukiwa na nafasi, 1 Samuel 16, Mungu alimwambia katika mstari wa 3 kwamba nitakuonyesha yule utakayemtia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alifanyaje katika mstari wa 6? Samueli alifanyaje katika mstari wa 6? Alipoona Eliabu alifanya nini? Alisema ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama nabii wa Mungu alikuwa na changamoto ya kutaka kuongozwa na fikira ama na vile anaona, hii ni kumaanisha kama Wakristo ama watu ambao tunampenda Mungu, lazima tuwe very sensitive katika kuongozwa na Roho wa Bwana na kusikia sauti ya Bwana. Na ukisoma maandiko hapo utasikia kwamba baada ya Daudi kuambiwa na Mungu, mimi siangalii vile mwanadamu anaangalia, mimi naangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo, wandugu, kama unataka Mungu akusaidie, lazima uweze kuona vile Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anauliza Yeremia katika Yeremia kwanza nafikiri 11 ama hapo 12. Anamuuliza mwana Adamu, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yeremia alipomuelezea, Bwana akamwambia ninaona vyema. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni vizuri kufahamu kwamba ukiongozwa na fikra ama ukiongozwa na akili, haijalishi wewe ni nani, aidha umesoma ama uko na mali, kuna percentage kubwa sana ya kuweza kutenda vitu kando ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa asubuhi ya leo tuangalie, turudi katika maandiko ambayo tumesomewa na ndugu yetu Masha. Biblia inasema kwamba ukisoma hapo mwanzo, ukisoma verse 1 utakuta kwamba Joshua alipewa ushindi sana na Bwana. Na baada ya Musa kufa alipewa maagizo na Mungu, akaambiwa kwamba katika Joshua kwanza nafikiri mstari wa 5, kama vile nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, nitakuwa na wewe hivyo hivyo. Na katika mstari wa 5 anamwambia hakutakuweko mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Na sitaweza kukuachilia ama kukupungukia. Bwana asifiwe sana. Hao ni maagizo ambayo yalitoka katika kinywa cha Bwana. Lakini hadithi ambayo tumeisoma, sababu hatuna wakati wa kuingia sana, maandiko inasema kwamba wakati watu waliposikia ama wafalme katika, ukisoma mstari wa kwanza inasema kwamba waliposikia vile Joshua alikuwa anatumiwa na Mungu na vile walikuwa wamepiga miji mikubwa mikubwa, waliungana. Hao ni wafalme, ukisoma katika verse 1, waliungana ili waweze kupigana na Joshua kwa moyo moja na kwa nia moja. Lakini watu ambao wanaitwa Wagibeoni, nafikiri na Kiswahili nimeona iko na jina ingine but mnaelewa, Wahivi, Biblia inasema waliposikia, na walikuwa ni majirani tu wakina Joshua, au walifanya ujanja. Bwana asifiwe sana. Na wakasema kwamba sasa sababu sisi ndio tutapigwa baada ya hizo nchi zingine, wacha tukae chini tuangalie. Na maandiko inasema kwamba wakatafuta vitu, wakatafuta viatu ambao ni kuukuu vimezeeka. Maandiko inasema kwamba wakatafuta hata zile machupa za mvinyo, wakatafuta hata mikate ambayo imekauka. Neno la Mungu tumesomewa kwamba hata mikate ilikuwa imeingia ile inaitwa koga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao watu walitumia ujanja ya kuweza kuenda kufanya maagano na watu wa Israeli. Na maandiko inatufundisha kwamba walipofika kule wakawaambia, sisi ni watumwa na sisi ni majirani zenyu, tunataka kufanya agano ama tumesikia vile Mungu amewafanyia nyinyi. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine ni vizuri kuchunga sana unaposikia ujumbe unaanza tumesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ile ilikuwa ni kutayarisha ground ili waweze kupotoshwa. Tumesikia. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri kuelewa kwa sababu katika maisha ya Ukristo hata shaitani anatumia ujanja. Ukisoma maandiko katika Mwanzo 3, wakati aliingia katika bustani ya Eden, alikuja akamwambia Eve kwamba nasikia Mungu amesema usile matunda. Mungu wako amemwambia hivyo, lakini alimwambia nasikia amesema usikule matunda ya bustani. Eve akamwambia hapana, hakusema nisile matunda, alisema nikule matunda mengine, lakini ya katikati nisifanye nini? Nisile. Akamwambia hapana. Kwa nini? Alisema nikila nitakufa. Bwana asifiwe sana. Lakini shaitani kwa ujanja wake, najaribu kukuelezea maana ya kuwa uko katika maombi na uko katika kuuliza Bwana. Shaitani, maisha ambayo tunaishi, kuna ujanja mingi sana ya mashaitani na mapepo. Bwana asifiwe. Na wanatumia watu pia. So akamwambia Bwana hakusema, Bwana alisema usile, sababu wakati ule utakula utafunguka nini? Na utakuwa kama moja wa nini? Wa miungu. Na Eva akafanya nini? Akaingia katika majaribu. Asubuhi ya leo wapendwa, ninatengeneza basis ya kuwaonyesha kwamba kutegemea akili, kutegemea fikra. Kama wewe ni mwanaume katika nyumba yako, ile kitu umebeba peke yake ya kuongoza watu ama kusukuma watu kwa njia fulani ni kusema tu kwamba mimi ndiyo kichwa, uko katika hatari. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuongoza watu tu kwa kusema mimi ndiyo kichwa peke yake. Ongoza watu katika jamii kwa kusema Bwana amesema twende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise utakuta siku moja umeingiza watu kwa mtaro ukisema kwamba mimi ndiyo kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuongee ukweli. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe umuhimu wa haya maombi. Mchungaji wa nyama unafurahi. Bwana asifiwe sana. Tuko hapa kumega neno na kuzungumza ukweli. Kwa hivyo Joshua, tukimalizia pale, ni kwamba walikubali kuwa na maagano na watu wale. Na kuna neno nafikiri ni mstari wa 14 imesema hawakutafuta ushauri kinywani cha nani? Cha Bwana. Kwa hivyo inamaanisha kama wangealitafuta ushauri kinywani cha Bwana, hawangeweza kuingia maagano na hao watu. Na usisahau kwamba Joshua, Mungu amemwambia hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Bwana amezungumza maneno mengi hata kuhusu maisha yako ama maisha yangu.
Lakini usipomuhusisha, kuna kitu inaitwa free will. Mungu amekupatia wewe uamuzi wa kutaka kuokoka, kutaka kuishi katika utakatifu. Hiyo ni yeye amekupatia. Kwa hivyo Mungu ukiamua hautamuhusisha katika mambo yako, ama ukiamua hautatafuta ushauri katika mambo yako, yeye hataweza kuingilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Joshua wakafanya hivyo, na maandiko inasema kwamba baada ya siku 3 walikuja wakapata kwamba hawa watu hata wanakaa ni majirani zao hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema na wakakasirika sana, lakini ukumbuke walikuwa washafanya nini? Maagano, na wakachukua mpaka zile vitu vyote walipokuwa wameletewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya wakati, nataka tuingie katika hizo faida, sababu nimesema tunasoma kuhusu faida za maombi ya kuuliza. Bwana asifiwe sana. Faida ya kwanza ni kwamba wakati unapoomba maombi ya kuuliza, inakusaidia kuweza kujua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Inakusaidia kuweza kujua mapenzi ya Mungu. Ndugu Masha, tusomee kidogo Samueli wa pili 5 nafikiri 17.
Biblia linasema, na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maisha ya Daudi ni mtu ambayo aliishi akipigana vita vingi, na mpaka Mungu akamwambia hautaweza kunijengea nyumba sababu umemwaga damu. Lakini maandiko yanasema kwamba wakati aligundua kwamba amezingirwa na Wafilisti, yeye hakutoka tu akaenda kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma katika hiyo First Samuel na Second Samuel utakuta Daudi aliuliza Mungu karibu mara 9 hivi, nifanye hivi ama nisifanye hivyo. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema kwamba alipomwambia Bwana akateremka ngomeni, na Bwana akaweza kumpatia, akaweza kuwapiga wale Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Hiyo ililetwa nini? Maana aliuliza Bwana na Bwana akaweza kumuongoza katika ile vita. Na nimesema Mungu lazima uelewe Mungu sana. Unajua Mungu ukisoma katika wakati wa Ibrahim, yeye ndio alimpatia Isaac, akambariki na mtoto, na kisha akamwambia nataka uende unitolee kama sadaka ama kama dhabihu. Na ukifuatilia maandiko vizuri, inasema kwamba alipofika kule mlimani akiwa anataka kumwekea kisu mwanawe, Bwana akamwambia usifanye hivyo. Kama Ibrahimu angekuwa ni mtu ambao aongozwi na Roho wa Bwana, angekemea aseme hiyo ni pepo, Bwana alishasema niende nikutoe sadaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuwa sensitive na kusikia vile Roho wa Bwana. Na Bwana huwezi kumfungia mahali hapa ukafikiria anazungumza. Mungu anazungumza kila wakati na Mungu anazungumza kila dakika. Kwa hivyo kila dakika na kila wakati inatupasa tuweze kutafuta ushauri wake na tuweze kupata uongozo wake. Bwana asifiwe sana. Hiyo faida ya kwanza ndiyo hiyo, kwamba inakusaidia ujue kwamba uko katika mapenzi ya Bwana ama uko katika divine plan ya Mungu. Uko katika mapenzi yake Bwana. Faida ya pili, inakupatia direction ama strategy ya kuweza kufanya kitu. Bwana asifiwe sana.
Mahali hapo hapo ulikuwa unasoma ndugu Masha, hiyo ni hiyo 2 Samuel 5. Hebu tusomee 22 hapo hapo. Samueli wa pili mlango wa 5:22.
Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana, alisema, usipande, zunguka nyuma yao, ukawajie huko mbele ya Miforsadi.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Daudi ambaye alikuwa ametafuta ushauri wa Bwana. Wakati huu Bwana anamwambia usipande. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ndio nimewaelezea kwamba ni vizuri kusikia sauti ya Bwana. Wakati ule aliteremka akaenda ngomeni, lakini Mungu sasa hapa anampatia strategy ambayo ni tofauti. Na ni kwa nini tunamwamini Mungu kwa kufanya kitu? Mungu hawekewi viwango. Njia ile wewe unafikiria Mungu anaweza kuja tu kupitia mahali hapa, Mungu ako na njia ya kufanya vitu. Si mmesoma maandiko wakati Mungu mawe ilirushwa kutoka mbinguni? Mmeshasoma hayo maandiko? Mungu ako na njia ya kutatua matatizo yako ama shida ambayo inakupunga, unapitia bila kufanya vile wewe unafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ile kitu jambo inafanya tumuhusishe Mungu ni sababu anajua atakupatia muongozo. Bwana anakupatia mwelekeo ya vile anafanya. Na kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba amefuruga hatima za watu. Bwana asifiwe sana. Kazi ya shetani ni kufuruga hatima ya watoto. Kazi ya mapepo ni kuhakikisha hatima ya mtu hafikii. Na ndio unaweza ona shetani, unaweza kuwa hata Bwana amekubariki na nyumba na unakaa kwako. Idea inaletwa kwamba hii nyumba unaweza kuiuza na ununue mahali pengine ploti kubwa sana na ujenge nyumba kubwa. Na wewe sababu hujaomba Mungu unasema na hiyo idea ni mzuri na umeletewa na watu tu. Unachukua pesa unauza nyumba. Dakika ya mwisho ukishapata pesa unakuta pengine jambo limefanyika hata katika familia na mtu anahitaji pesa ya matibabu. Utakataa kutoa hiyo pesa. Pengine ni mtu ako karibu na wewe, anahitaji milioni 1 ama 2 na uko naye. Unafanya nini? Dakika ya mwisho unakaa bila nini? Bila nyumba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uwe very careful, usifanye vitu za hatima bila kumuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata mambo ya nyinyi wa mama, umefika wakati wa kujifungua mtoto. Hata kama unauliza ushauri kwa marafiki zako ni hospitali gani mzuri ama kitu kama hiyo, enda mbele ya Mungu, muulize, mimi nataka kujifungua mtoto, ni mahali gani ambayo unaweza kunisaidia? Wacha tu kusema shule hii ilikuwa ndio shule imekuwa ikiongoza katika mkoa wakati ama kutoka wakati fulani. Sasa wewe lazima unataka kupeleka mtoto tu bila kuomba. Bwana asifiwe sana. Utapata umepeleka mtoto mahali anatoka na mambo mengine ambayo haifai. Hatima ya yoyote ambayo inahusu wewe, familia yako, utajenga wapi? Utanunua shamba wapi? Watoto wako watasoma wapi? Hiyo ni kitu ambayo haifanywi na akili peke yake. Kando na kusema hii shule ndio inaongoza kwa masomo, lazima uweke Bwana hapo ndani. Maana shaitani ni mjanja, atatumia hata shule ambao ni mzuri uingize mtoto wako na uanze kusema wakati mtoto wangu aliingia hii shule ndio hii shida yote ilitokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uelewe na uhusishe Mungu katika kila kitu ambayo inahusu hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya wakati tuingie, hiyo ilikuwa ni faida ya pili. Faida ya tatu ambayo maombi hayo yanaleta kitu kwa kizungu ambayo inaitwa clarity. Clarity inamaanisha kwamba wakati unaweza kuwa uko katika maisha na hii kitu inatendeka na hauelewi uende hivi ama hauelewi ufanye hivi. Kuna watu wamekaa kwa kanisa, anasema mimi naona ni kama hii kanisa nimekaa sana sibarikiwi, wacha nibadilishe kanisa ingine. Hiyo usijaribu kufanya maamuzi kama haya Bila maombi. Bwana asifiwe sana. Maana pepo anajua kupangia mtu. Ameona hapo umekuwa mwaminifu na unabarikiwa, anatafuta njia ya kuondoa katika mlima wako ili aende akupigie mahali amekupeleka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia, kama katika maisha yako umefika mahali unataka kufanya uamuzi ama uko mahali hauelewi, unauliza, kweli mimi nitakuja kuoa ama kuolewa? Wewe unahitaji maombi kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakapoyaomba maombi hayo itakupatia inaitwa clarity kwa Kiswahili, usahihi ambayo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisoma pia katika maandiko kuhusu hiyo, sababu ni vizuri tusupport na maandiko. Ndugu Masha, hebu tusomee Samueli wa pili 21. Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa waliwaua hao wa Gibeoni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba kulikuwa na njaa mwaka baada ya, na Daudi alikuwa na ufunuo kuelewa kwamba kulingana na mapenzi ya Mungu ni kwamba lazima atupatie mvua wakati unaofaa. Lakini wakati aliona miaka 3 ya njaa, maandiko inasema alirudi kwa Mungu kutafuta ushauri. Kwa nini? Kuna njaa, miaka inafuatana na wewe tunakujua sio Mungu uko namna hiyo. Alikuwa anatafuta usawa wa kuweza kuelewa. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema kwamba Mungu alimjibu akamwambia ni sababu ya nyumba ya Sauli waliofanya nini? Walioua wale wale wa Gibeoni. Umeona wale tumesoma ile maandiko pale mwanzo. Hao hao walifanya maagano nao. Na hayo maagano ambayo yanaonekana ni kama yalikuwa yako na utapeli, yalisimama. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akakasirika kuona hao watu wanaenda kinyume cha nini? Kwa hivyo jihadhari kama mpendwa, unaingia maagano ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Daudi alisikia hivyo, maandiko ukisoma hapo alifanya kazi ya kuwauliza tufanye nini. Ukisoma maandiko utasikia alipeana watu wa familia ya Saul, watu wa saba wakafanya nini? Wakauawa. Ndio ile shida ikaweza kuondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yale maagano, Daudi alitaka kujua mvua haikuji, ni nini shida? Akapata ile clarity ambayo naiongea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo ama mchana wa leo, kama kuna kitu katika maisha yako hauelewi, si tumeshakuwa mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Hauelewi, unasema nimetoa sana, sioni hivi, nimekaa kwa hii kanisa miaka mingi, nashangaa. Sasa wewe unahitaji maombi ya aina hiyo. Nimekaa, nimefanya kazi miaka mingi na sielewi mpango ya Mungu katika maisha yangu. Maombi hayo Bwana ataweza kuleta usawa ama akufunulie. Na uandike maandiko, ukienda usome Genesis Mwanzo 25, utasoma wakati Biblia kuanzia mstari wa 20 kuendelea hapo. Ukisoma utapata kwamba wakati Isaka walikaa na mke wake na akawa hana mtoto. Maandiko inasema wakati alimuombea akapata mtoto, akapata mimba, akasikia kwenye tumbo lake kulikuwa ni kama mvurutano ama vita. Bwana asifiwe. Mama huyo maandiko yanasema akasema alikuwa amekaa muda mrefu hana mtoto, akasema kama mambo ni haya afadhali nifanye nini? Nife. Lakini maandiko yanasema alienda mbele ya Mungu akamuuliza Bwana, kwa nini hii vita iko kwenye tumbo langu, inamaanisha nini? Ukisoma katika hiyo maandiko, acha nisimalizie hapo, utaenda uelewe. Na Bwana akamuelezea ni nini inafanya huko katika tumbo yake. Kuna mataifa mawili, kuna mtu ambao ni ule ni mdogo ataweza kumtumikia nani? Ule utawala. Maandiko ukisoma itakuelezea hiyo. So huyu mama wakati alisikia hivyo, pengine aliuliza wamama wengine, mimi sijawahi pata mtoto, Hii ni nini mimi nasikia huko kwenye tumbo? Lakini akaimalizia na kuenda kuuliza Bwana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ushauri ambayo nimefikia hapo watatu. Sasa ni vizuri tuelewe kwamba katika hiyo mambo kuna kitu inaitwa zile funguo ambazo zinaweza kutusaidia ili tuweze kutafuta mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Funguo ya kwanza katika kutafuta uhusiano na Bwana ni funguo ambayo inaitwa uhusiano ama relationship na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama hauna uhusiano wowote na Mungu, maombi ya aina hii hayafanywi na mtu ambayo hana uhusiano. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama hauna uhusiano, uko na nafasi ya kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Kama haujampokea Yesu, uko na nafasi ya kuweza kutengeneza uhusiano wako na Mungu, na Bwana ataweza kukuleta karibu. Ukisoma, sitaki tusome maandiko mengi sababu ya wakati. Andika, ukisoma Samueli wa kwanza 28 kuanzia mstari wa 5. Maandiko yanasema wakati Sauli alikuwa Mungu ameshamkataa, alijaribu kuenda kuuliza ushauri kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na wakati aliona maadui wa Filisti wamekuja, akaenda kutafuta ushauri wa Bwana, na Biblia inasema kwamba Bwana alimnyamazia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Bwana alinyamaza? Alimnyamazia sababu hawakuwa na ushirikiano ama uhusiano wowote naye. Na wakati Sauli alipata Bwana hazungumzi, maandiko inasema kwamba aliuliza watu wake kwamba kama wanajua wale wamama ambao wale wanafanya kazi ya uchawi na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma maandiko katika hapo nimewaambia, utakuta kwamba Biblia inasema Sauli alikuwa amewamaliza wote. Na lakini sasa alienda kutafuta msaada wapi? Kwa hao hao watu. Na maandiko ukisoma hapo utasikia vile alienda na akawaambia vile anataka, na hao walikuwa wachawi, wakaweza hata kumletea picha ya Samueli. Na wakati yule mama huyo ambao walikuwa wanafanya naye alileta picha ya Samueli, akamwambia wewe ni Sauli. Maana alikuwa amemdanganya, akamwambia mimi sio Sauli. Unajua vile Sauli alisema hawa watu wamalizwe. Unapokosa uhusiano na Mungu, maombi hayo hayawezi kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Nikiwa hapo, wacha nikupatie hadithi fupi. Siku moja tulienda kutembelea mmoja wa rafiki wetu na tukaingia kule kwao katika nyumba, na wakati tulifika kule tukala na tukakuwa na ushirika mzuri. Baada ya kumaliza hivyo, hawa marafiki zetu walituchukua wakaanza kutupeleka tua katika ile nyumba yao, na nakwambia hakuna nyumba ama chumba ambayo iko katika nyumba hiyo mimi sikuingia ama hatukuingia na wale tulikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nikijiuliza, watu wametuingiza mpaka chumba chao cha kulala, tunaongozwa sisi tunafuata. Bwana Yesu asifiwe. So nikajiuliza, ai, kwa nini? Si kwamba hawa wapendwa ati ni reckless, hiyo ililetwa na uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria ati kila mtu akiwatembelea wanamchukua anaenda kumpeleka na wanamzungusha katika nyumba? Hawezi kufanya hivyo. Mchungaji Reverend, si ati kila mtu akija unamsalimia alafu unakuja nikuonyeshe chumba yangu vile inakaa. Lakini kama mko na uhusiano na mtu, Bwana asifiwe sana. Na Bwana akaniambia hii maneno umeona wao watu wanawaletea hivi inatokana kwa kuwa na uhusiano. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tulipita tukaingia vyumba vya kulala. Hakuna nyumba mimi sikuingia. Bwana asifiwe. Hebu uliza rafiki yako kama wewe ni Mkristo tu wa sitting room na jikoni na msalani mwisho. Bwana asifiwe sana. Yaani huwezi kupitishwa zaidi ya hapo. Kama ni hivyo, tengeneza ushirika wako. Uwe hata ukienda unaingizwa mpaka zile chumba ziko huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haya, faida moja ni hiyo. Faida ya pili ni ile ambayo Joshua aliambiwa na Mungu katika Joshua kitabu cha mlango wa kwanza na mstari wa 8. Tusomee hiyo Masha.
Joshua.
Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Amen.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Kitabu hiki cha Torati kisitoke wapi? Katika kinywani chako. Neno la Bwana ni muhimu sana, ama ni funguo ya maana sana kuwa katika maisha yako na katika moyo wako. Kama hauna neno, sasa Bwana atawisha nini? Tukisema ile ukweli, Mungu anazungumza sana kupitia neno, na ndiye anaanza kumwambia kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako. Alafu kisha anamwambia utafakari. Sasa utatafakari nini kama hauna neno? Bwana asifiwe sana. Na katika hali ya kutafakari, hata watu ambao wanatenda maovu inakuaga katika kutafakari. Bwana asifiwe sana. Mtu anapanga, anafikiria, mapepo nayo anampatia nguvu nyingi, alafu ana act negative. Katika kutafakari ambao ni positive, pia ina nguvu, inakufanya uweze kusonga. Kazi ya kutafakari ni nini? The work of meditation is to program victory. Bwana asifiwe sana. Kazi ya kutafakari inatengeneza ama inaunda ushindi. Maana unatafakari nini? Neno. Lakini ukikaa utafakari kushindwa, utapata yale maneno ambayo utakayefanya yatakuwa ni maneno ambayo ni ya kushindwa. Kwa hivyo hiyo neno na kitu ambao inaitwa kutafakari, kuna nguvu sana katika kutafakari. Tafakari neno la Bwana, tafakari neno la Bwana. Hata wakati unapitia mashida, wakati unapitia changamoto, tafakari neno la Bwana. Hii kutafakari neno la Bwana ndio linakutayarisha ili uweze kusikia sauti ya Bwana. Napenda kupeana mfano sana. Siku moja tulikuwa na shida ya kesi ya shamba. Na wakati ilikuwa kesi ya muda mrefu sana, na watu ambao tulikuwa tunafanya nao ni watu wa familia. Na niko na rafiki yangu wakili wa miaka mingi, tukaongea naye akaniambia niwapeleke kotini niweze kuwaondoa katika hiyo shamba. Na wakati tulifanya hiyo kesi na order, kesi koti ikasema nipewe order ya kuwaondoa. Lakini wakati mmoja nikafikiria, hawa ni watu wa familia, nikiwaondoa hapa sasa tutaishi namna gani nikitumia polisi kuwaondoa? Nikakaa chini na Bwana akawisha neno katika moyo wangu. Ndio nimesema wakati nilipotafakari, Bwana akawisha neno ndani yangu, akanikumbusha nafikiri katika Esther either mlango wa 6 ama 5 hapo, wakati Biblia inasema kwamba mfalme hakuweza kulala sababu ya Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia, wewe hujui mimi naweza fanya watu wasilale na nikuondolee kwa hiyo shamba. Nikaambia mke wangu pamoja na my mother, alikuwa ananiuliza sasa oda ni ya nini ulienda kotini? Nikawaambia mimi sitatoa watu kwa hiyo shamba, lakini Bwana atatoa hao watu na watakosa usingizi. Bwana asifiwe sana. Baada ya muda mfupi, mmoja wa my niece alinipigia simu na akaniambia tumeamua kuachana na hiyo shamba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi sikuambii usiende kotini, lakini nilikuwa nimechukua hatua ambayo sikumuhusisha Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati niliporudi kwa Mungu na kwa maombi na akanionyesha njia yake vile atanipigania, mpaka wa leo sisi ni marafiki. Huyo my niece alinipigia simu hata wakati mke wangu alikuwa anataka kuchukua passport. Yeye ndio alimuongoza na akachukua passport. Kama ningetumia ile akili ile nilikuwa nimetumia mwanzo, tungekuwa maadui. Hata ukienda huko unakuwa unaangalia usipigwe panga. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo namaanisha aje? Ni vizuri kutafakari, Bwana akupatie neno, akupatie mwelekeo, sababu Bwana anajua vile anatatua maneno. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunaenda haraka haraka tumalizie sasa. Tulikuwa katika meditation. Jambo lingine Ambayo ni la maana sana la kukusaidia kama mtu ambayo utaweza kutafuta sauti ya Bwana ama ushauri wa Bwana. Lazima ukubali kitu ambayo inaitwa dying to self. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha lazima ukubali kufa ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unapoenda mbele ya Mungu ukiwa na hisia zako, ukisoma maandiko Paulo amezungumza sana kuhusu mambo ya mwili, na nafikiri ni sababu shaitani alimtumia sana kupigana na kufanya kazi nyingi ambao hazikuwa ni sawa, na ndio alikuwa anazungumza vile watu wanatakana kutoka katika kuongozwa na mwili waweze kuongozwa na roho. Ndugu Ben alisoma maandiko ile, nafikiri iko katika Waefeso wa kwanza kitu 18 ama 19, anasema kwamba macho ya mioyo yenu iweze kutiwa nuru. Bwana asifiwe sana. Mioyo iko na macho. Bwana asifiwe sana. Hiyo macho lazima itiwe nuru na Bwana ndio uweze kuona. Maana Bwana, kuona kwa Mkristo aliyeokoka kunategemea macho ya ndani. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni msichana unatafuta kuolewa ama wewe ni mtu unatafuta kuoa, usitegemee tu kuona na akili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uambie Bwana kama vile aliambia Samueli kwamba mimi naona moyo, sioni kama mwanadamu. Lazima Bwana akusaidie katika kuchukua maamuzi yako. Sio mambo ya kuandika andika text na unarushia marafiki zako unawaambia hawa watatu ndio wamepropose, wewe unaonaje? Bwana asifiwe sana. Utaumia. Ati unauliza rafiki yako unaonaje? Mambo ya hatima yako sio mambo ya unaonaje, ni mambo ya Bwana anaona namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Wakristo, ni watu wa kuongozwa na Roho. Asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana kabla ufanye uamuzi, hata kama usiingie kwa ndoa sababu tu ya mtu alikuambia anakupenda. Hiyo itoshi peke yake. Ingia kwenye hiyo ndoa sababu pia Bwana amepiga muhuri akasema ni huyu. Lakini kukimbia tu sababu unasema aliniambia ananipenda, hiyo haitoshi. Bwana anasema nini kuhusu mtu huyo? Mwambie Bwana akufungulie moyo wake na utashangaa sana. Ndio unapata kuna watu wameingia kwenye ndoa wanasema huyu mtu hakuwa hivi mbeleni, alikuwa hivyo, ni wewe hukuomba Mungu. Unasema hakuwa hivyo aje? Hivyo ndio alikuwa ama namna gani? Maana Mungu hawezi kubali upotee. Umemwambia Mungu niongoze, nipatie mtu wa kuoa ama kuolewa, akuingize kwa shida. Sasa wewe unajitetea unasema wakati tulikuwa tunaenda date hakuaga hivi, amebadilika sana. Alikuwa hivyo. Tafuta ushauri wa Bwana na Bwana atakusaidia. Kwa hivyo katika hiyo nilikuwa nasema mambo ya self, inaitwa dying to self. Bwana asifiwe sana. Masha, tusomee Wakolosai 3 mstari wa 3.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen. Kwa maana tulifanya nini? Tumekufa. Mtu ambaye amekufa afanye chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amekufa ajisikii, wakati mnalia yeye haelewi ni nini mnafanya. Mtu ambaye amekufa ni mtu yuko hapo, na ndio unasikia hata mtu akifa kuna jina nyingine anapewa. Na sasa Biblia inasema tuwe tumekufa ndani ya nani? Na mtu aliyekufa ndani ya Kristo ni kumaanisha ni mtu ambaye anaongozwa na Mungu. Yaani mimi nimekufa ndani ya Kristo, mambo yangu yote ni ya kugojea aniongoze, sio mimi nifanye vitu tu katika akili yangu. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya maana sana, dying to self. Ukideal na mtu ambaye hajakufa hiyo mambo ya self, ukideal na mwanaume kwa nyumba ama mwanamke ambao hajakufa katika hiyo self, katika self atakusumbua sana. Bwana asifiwe sana. Mtu ambao mwili wake ama haujakufa ndani ya Kristo ni mtu msumbufu sana. Bwana asifiwe sana. Sababu wewe unaongozwa na akili.
Kila kitu ni vile akili yangu inasema, kila kitu ni vile inafikiria. Ukiulizwa jambo ama ukipewa changamoto unasema mimi ndio kichwa. Na kwetu watu hawaambiwagwi na wanawake kitu. Sasa wewe kama Mkristo, tafadhali lazima ukubali hiyo kwenyu ambayo iko ndani yako ikufe, ili uweze kuongozwa na Roho wa Bwana. Kwa hivyo ndio uweze kumsikia Bwana, lazima hiyo self iweze kufanya nini? Iweze kufa. Tukienda kumalizia, Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ya muhimu sana pia katika hizo funguo. Funguo ambayo inaitwa funguo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Masha, tusomee Yohana 16 mstari wa 13.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amen. Tunasoma kwamba Roho huyo wa Bwana atakuongoza kwa mambo yote ya nini? Ya ukweli. Kwa hivyo kwetu kama Mkristo ndio uweze kuwa na nafasi ya kuweza kuwasiliana na Bwana ama kuuliza Bwana ushauri. Lazima ukifa mwili wako, lazima umpatie Roho wa Bwana nafasi aweze kukuongoza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri baada ya kufa uweze kumpatia Bwana nafasi aweze kukuongoza katika kila jambo. Roho wa Bwana kazi yake, Yesu alisema hatatuacha tu hivyo, lakini atatupatia Roho ambaye ataweza kutuongoza katika ukweli na katika njia zetu. Kila kitu utakuwa unamsikiza Roho wa Bwana. Na Roho wa Bwana unapomsikiza hawezi kukosea. Maandiko yanasema katika nafikiri Isaya 1:19 na Kizungu inasema if you are willing and obedient you shall eat the good of the land. Ya mwisho ni kwamba lazima uwe unataka. Bwana asifiwe. Mungu haingilii mambo ya watu kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Joshua alikuwa anadanganywa, kwani Mungu hakuwa hapo? Mama Morris, si Mungu alikuwa hapo? Na alisikiza hawa watu wanadanganya mtumishi wangu, lakini maandiko inasema hawakutafuta ushauri kwa kinywa ya Bwana. Kwa hivyo kama wangelitafuta huo ushauri, hawangeingia katika hiyo shida. Kwa hivyo Mungu aingilii tu, kazi yake ndiyo inasema anasimama kwenye mlango anabisha. Ukifungua atafanya nini? Ataingia. Na usipofungua? Kwa hivyo ni wewe uamue kwamba utamuhusisha Mungu katika mambo yako. Husisha Mungu katika kila jambo. Ni hatari sana katika maisha ambayo tunaishi kuwa unafanya vitu bila kutafuta ushauri wa Bwana na kufanya vitu bila kusikiza vile Bwana anasema. Watu wameingia katika mabiashara sababu ya kupatiwa mawaidha na marafiki zao. Watu wamefanya vitu vingi sababu ya kusikiza tu mashauri. Lakini wacha iwe katika maisha yako kwamba Bwana ako na sehemu kubwa ya kuweza kukushauri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumefikia hapo kumaliza, lakini nilikuwa nasikia Bwana akinitia nguvu kwamba pengine kuna mtu yuko hapa, uko katika hali fulani sababu ulifanya kitu na hukumuhusisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine uliingia retire, watu wakakwambia unaweza kuwekeza pesa zako mahali hapa, na ukapeleka pesa zako zote bila kutafuta ushauri wa Bwana. Sasa hauna chochote. Ama umefanya jambo mwingine, pengine uko hapa lakini katika maisha yako unasikia ni kwamba unataka clarity, hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza kwa nini mambo yanajirudia. Hey, kama labda ni kwa familia unajiuliza mbona mtoto wangu huyu ako hivi, huyu tena ameingia hapo, huyu tena anafanya hivi, pengine wawili watatu. Hiyo mambo ninasikia ni Bwana anataka kuweza kuturegesha katika hali hiyo. Kwa hivyo kama uko hapa na unasikia kwamba umechukua maamuzi ama uliwahi chukua maamuzi ambayo Bwana haukumuhusisha, na sasa unasikia katika maisha yako. Mimi wakati nilisikia Bwana amenihudumia, Na akanikumbusha neno la Bwana. Nilimuomba msamaha na nikamwambia anisaidie. Na wakati nilikubali singeenda kotini kwanza, na sikusema usiende kotini, nimesema mimi niliomba Bwana akanionyesha kuenda kotini sio makosa. So wakati nilifanya hivyo nikamrudia Bwana na nikatubu na Bwana akanisaidia. Uko hapa na ndio unapata hata watu hawaombi Mungu awaongoze mahali watajenga. Bwana asifiwe sana. Hata hapa Karen kuna mashamba kubwa kubwa. Sisi katika nia zetu ni kwamba mimi natafuta shamba mahali panaitwa Ikombe, mimi natafuta shamba mahali panaitwa Katoloni ama mkoa wa Pwani. Bwana Yesu asifiwe. Uliza Bwana pia ungependa kujenga wapi? Hiyo ni hatima. Sasa wewe utapata uko pale mashambani, umepata shamba kule ulizaliwa, lakini Bwana kama ungemuhusisha anakupatia. Ingia hapa Karen uone kuna mashamba hata eka 20. Bwana asifiwe sana. Nilitembea pande hii ya Kitasuru nikaona shamba inauzwa eka 9 Nairobi. Kitu inahusu hatma. Weka katika mizani ya Bwana, umuulize na atakuongoza. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame.